Nimemuona kiongozi mmoja miongoni mwa viongozi wa Ansaru Sunna anaitwa Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Nimemuona akitoa msimamo kuwa haki ya kutangaza mwezi wanayo na wao na wataendelea kutangaza mwezi,
Busara naisema mimi, kukaa ndio kutasaidia, lakini sisi hatutoacha kwa vitisho hivi, hatutoacha.
huku akitegemea haki ya uhuru wa kuabudu iliyotolewa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku mimi nasema mtangazaji mwezi ni mmoja tu, lakini yeye asema wao kama Ansaru Sunna wataendelea kutangaza. Kutangaza mwezi ni jambo la kidini. Kutangaza mwezi ni jambo la kidini, ni jambo la kisheria.
Ubabaishaji mpaka ikalazimika serikali kumwambia Mufti Sheikh Ahmed bin Juma kwamba tangaza mwezi. Akasema jamani, mimi sijapata habari ya mwezi. Hapana, tangaza.
Ipo Tanzania hapa kwa miaka mingi, na mtangazaji wa mwezi muandamo yupo tangu mufti wa kwanza Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed, Mwenyezi Mungu amrehemu na amtie peponi. Tangu mufti wa pili Sheikh Isa Shaban Simba, Mwenyezi Mungu amrehemu na amtie peponi. Na sasa hivi ni mufti wa sasa wa tatu Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali.
Mheshimiwa, lazima mdhibiti sehemu hii kwamba mwenye mamlaka ya kutangaza ni BAKWATA, ndio atakaotangaza mwezi utakaofuatwa na watu wengi. Ndio namna ya kutangaza mwezi, tunatangaza sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Na ndani ya BAKWATA sio kila mtu, sio shekhe wa mkoa, sio shekhe wa wilaya, sio imamu, ni mufti au atakayepewa nafasi na mufti kwamba wewe tangaza. Ndio
Sasa tumwambie kosa lako Sheikh Barahiyan ni kupora. Ni kupora jambo ambalo tayari lina uongozi wake kinchi.
Zanzibar akitokea mtu kutangaza mwezi asiyekuwa mufti anakamatwa, anatiwa ndani mara moja. Ndio Zanzibar ilivyo. Ndio maana utakuta hakuna ghasia hapo. Huku sisi watu wajisemea tu, kwa mamlaka tu duyuku, vijogoo vimekuwa vingi. Hata saa 6 ya usiku vinawika tu kokoliko.
Nakariri kwamba mufti mara nyingi amechukua mifano ya uongozi wa dini uliokuweko Zanzibar. Kadhi, mufti, anasahau kwamba kadhi aliyekuweko Zanzibar ametajwa na katiba ya Zanzibar, amepewa mamlaka rasmi na serikali. Kwa hiyo akizungumza kitu ni kwamba ana meno. Sasa wewe utataka uwe sawa sawa na Wazanzibar wakati huku hujapewa meno. Ilikuwa ni vyema wewe uiombe serikali irejeshe mahakama ya kadhi tena mwenye meno. Na hili lipo katika nchi nyingi za Afrika, hapa jirani Kenya mpaka leo kuna kadhi. Sasa hapa BAKWATA wanajinadi kwamba wana kadhi, lakini kadhi hana meno, hana meno kabisa, na hili linafahamika kwa watu wote wasome wanajua. Kwa hiyo tunamnasihi mambo kama haya, badala ya kuyazungumza hadharani namna hii, kama anatuona sisi ni kero, atuite tuzungumze, na ndio njia nzuri ya kuondoa migogoro ya Uislamu. Angalia pale tulivyokwenda kukaa na Dr. Omar Juma, yalikwisha.
Ni vizuri nimnukuu Sheikh Salim Barahiyan alichokisema. Anasema,
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba serikali kwanza haina dini. Kwa hiyo serikali haiwezi kuingilia mambo ya dini, imeweka wazi mambo ya dini, mambo ya watu binafsi, na watu wana uwezo wa kujikusanya wakatangaza dini wanaotaka. Unaona, ni moja katika haki za raia za msingi. Bali kuna kipengele hata kimekwenda kinyume na sheria ya Kiislamu kwamba mtu anakuwa na uhuru wa dini kiasi kwamba anaweza hata kabadilisha dini asiulizwe, jambo ambalo katika Uislamu, man badala dinahu faktuluhu, mwenye kubadilisha Uislamu muweni. Hii ni hadithi iko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
alafu jambo la ajabu, watu watangaza maovu chungu nzima hapa. Tunaona, Tunasikia. Hakuna siku moja tumemsikia mufti akisema marufuku Muislamu kutangaza maovu. Hakuna. Leo mtu anakwenda kutangaza dini, ibada, na kutangaza mwezi ni sehemu ya ibada. Leo eti tuambiwa tufunge kisirisiri. Haya, tumefunga kisirisiri, tumeambizana kisirisiri, fungeni, tumefunga. Haya, siku ya Idi hii Tanga nzima hii, ukitaka kuwaambia watu tukaswalini Idi, tutafanyaje? Utatembea kila nyumba? Njia ya mkato ni kutumia vyombo vya habari, vyombo vilivyopo hivi sasa. Na hata ukivizuia hivi sasa kwenye utawala wa kidikteta umevizuia, bado mfumo kwa mfumo wa utandawazi hivi sasa hujazuia
Hakuna kipengele cha katiba kinachomzuia mtu na dini yake kuitangaza dini yake. Halafu jambo la ajabu, watu watangaza maovu chungu nzima hapa, tunaona tunasikia. Hakuna siku moja tumemsikia mufti akisema marufuku Muislamu kutangaza maovu. Hakuna. Leo mtu anakwenda kutangaza dini, ibada, na kuutangaza mwezi ni sehemu ya ibada. Kwa sababu gani? Leo eti tuambiwa tufunge kisirisiri. Haya, tumefunga kisirisiri, tumeambizana kisirisiri, fungeni, tumefunga. Haya, siku ya Idi hii Tanga nzima hii, ukitaka kuambia watu tukaswaleni Idi utafanyaje? Utatembea kila nyumba? Njia ya mkato ni kutumia vyombo vya habari, vyombo vilivyopo hivi sasa. Na hata ukivizuia, mfano kuja utawala wa kidikteta umezuia, bado kwa mfumo wa utandawazi hivi sasa hujazuia. Sitomwambia tu Abu Hamza tutangazie hapo Kenya. Sheria za Kenya na Tanzania tofauti. Abu Hamza, sema bwana, swala ya Idi Tanga itafanyika Tangamano. Leo ukituma salamu saa moja tu kwenye Facebook, kwenye sijui Twitter, kwenye nini, saa hiyo hiyo habari zote unazipata. Kwa
kutengeneza mfumo kwamba eti dunia ifunge siku moja. Ni mfumo unaoitwa bid'a. Jambo la ajabu ni mfumo huo kulinganiwa na watu ambao ni viongozi wa kupinga bid'a. Hayo ndio maajabu. Kuhusu hoja ya pili sasa aloitoa Sheikh Salim Barahiyan kwamba kadhi mkuu hana meno, kwa sababu yale maeneo ambayo mwezi ukitangazwa wanatakiwa watu watii, ni kwa sababu makadhi huko si wana meno. Sasa kadhi hapa hana meno, na wao watatangaza mwezi kwa hoja hiyo, kwa sababu kadhi si hana meno. Mimi nadhani kuhusu hoja hii ya Sheikh Salim Barahiyan kwamba kadhi hana meno na wao watatangaza mwezi kwa hoja hiyo, na akashauri meno ya kadhi yatafutwe, hoja hii haifai kutamkwa na Sheikh.
ilikuwa ni vyema wewe uiombe serikali irejeshe mahakama ya kadhi tena mwenye meno. Sasa hapa BAKWATA wanajinadi kwamba wana kadhi, lakini kadhi hana meno.
Hoja hii haifai kutamkwa na Sheikh. Hoja hii haifai kutamkwa na Sheikh. Hoja hii haifai kutamkwa na Sheikh.
Kumwambia Mufti Sheikh Ahmed bin Juma kwamba tangaza mwezi. Akasema jamani, mimi sijapata habari ya mwezi. Hapana, tangaza. Yalitoka mamlaka juu, katika ofisi za juu za juu kabisa huko. Nikisema juu mtakuwa mnaelewa nazungumza nini. Kama mufti yeye yuko chini ya mamlaka, lazima atii mamlaka. Kama mufti yeye yuko chini ya mamlaka, lazima atii mamlaka. Kama mufti yeye yuko chini ya mamlaka, lazima atii mamlaka.
Hoja hii haifai kutamkwa na Sheikh. Hoja hii haifai kutamkwa na Sheikh.
Akaenda kwenye redio, waandishi wa habari wakaletwa, akatangaza mwezi, ambaye jamani, kesho tunafungua.
Hapa BAKWATA wanajinadi kwamba wana kadhi, lakini kadhi hana meno, hana meno kabisa, na hili linafahamika kwa watu wote wasome wanajua. Hapa BAKWATA wanajinadi kwamba wana kadhi, lakini kadhi hana meno, hana meno kabisa, na hili linafahamika kwa watu wote wasome wanajua. Hapa BAKWATA wanajinadi kwamba wana kadhi, lakini kadhi hana meno, hana meno kabisa, na hili linafahamika kwa watu wote wasome wanajua.
Hoja hii haifai kutamkwa na Sheikh.
Hoja hii haifai kutamkwa na Sheikh,